Jahazi TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sisi ni Madrasatul Mardhia ambao tunapatikana Mwanyanya. Kama unavyoona nyuma yangu hapa kuna jengo ambalo tunatumia kama ni madrasa. Jengo hili tumeazimwa ama tumepewa kwa muda kwa ajili ya madrasa. Lakini changamoto ambayo inapatikana mpaka sasa kwamba tayari jengo hili limejaa na hatuna sehemu nyingine ya kuweka watoto kwa ajili ya kuwasomesha. Hivyo tumekuja kwenu nyinyi kama ndugu zetu Waislamu, ndugu zetu katika imani, kuliona hili jambo, lakini vile vile kuona tunasaidiana katika njia ipi ili tuweze kufanikisha kuwasomesha watoto wetu. Na kama tulivyosema, kutokana na ufinyu wa eneo umetusababishia kuwa na changamoto nyingi. Moja ni hii ambayo tunaiona hapa kwamba tunalazimika sasa kuwa nje ama kusoma nje, kutoka nje na watoto wetu ili tuwasomeshe wao wakiwa nje. Kama tunavyoona, hili ni darasa moja ambalo wamelazimika kutoka nje kwa sababu tayari ndani hakuna nafasi tena, na ndio maana tukakaa nje kwa ajili ya kusoma. Lakini vile vile tukijaribu kuingia ndani, humu ndani kuna madarasa takriban matano, ikiwa la sita lipo hapo nje kama mnavyoliona. Hili ni darasa la pili, hili ni darasa la tatu. Na hali kama mnavyoiona hapo ndugu zetu katika imani, darasa limejaa, lakini vile vile hatuna pa kuwaweka hawa watoto, angalia wanavyobanana hivyo. Lakini vile vile kuna darasa jingine hapa, darasa la pili, ikiwa hilo ni darasa la tatu, hili ni darasa la pili. Lakini vile vile changamoto ndio ile ile kama tunavyoiona ndugu mtangazaji, hauhitaji kuhadithiwa bali unaiona wewe mwenyewe. Tumeona watoto ni wengi na wameshajaa hawa, na vile vile bado wapo wengi leo hawakuja. Kwa hiyo lao wangekuwa wanakuja wote, maana yake pasingeweza kutosha katika sehemu hii. Kama tunavyoona mandhari yetu, mazingira yetu kiufupi sio rafiki ya kusomea, lakini tunajitahidi kutumia hayo hayo kwa sababu hatuna mbadala mwingine. Tunaona hata madrasa au madarasa yanakosa feni kutokana na joto kali sasa, na wanafunzi kwa wengi tunashindwa kuwadhibiti ama kuwekea katika mazingira mazuri ili waweze kusoma vizuri na kwa furaha. Lakini vile vile kuna darasa letu hili la kwanza ambalo la mwanzo, na hili nalo pia hali kama tunavyoiona, hali sio shwari, hali sio nzuri. Hao ni wanafunzi ama ni ndugu zetu ambao wao ndo kwanza mwaka wao wa kwanza, yani ndo kwanza darasa la kwanza hili. Lakini tuangalie hii hali, wewe kama Muislamu, wewe kama ni mtu wa imani, hebu tuangalie dini yetu inavyosomeshwa au inavyosomwa katika mazingira magumu kama haya. Sisi kama Waislamu tunalionaje hili jambo ama tunachukuliaje mazingira kama haya? Watoto wapo hapa wamebanana, wanawake na wanaume, tunaona pale mpaka kuna viatu ndani, lakini vile vile tunaona katika hali ya joto kubanana. Kwa kifupi, sio hali nzuri ya kusoma watoto na hasa katika kusoma dini yao. Kwa hiyo tunaomba, tunazidi kuomba Waislamu wenzetu, wahisani, wafadhili mbalimbali waangalie na waone hali ambayo tunapitia kuhusiana na watoto wetu hawa katika kuisomesha dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukienda katika darasa jingine, hili ni darasa la 4 na darasa la 5. Hiki ni chumba kimoja, lakini kama unavyoona ndugu Muislamu, tumewajibika kuweka madarasa mawili. Tumewajibika kuweka madarasa mawili. Hapa kuna darasa la 4 ambalo tunaliona na mwalimu wetu ndo huyo, lakini vile vile kuna darasa la 5 pia ambalo unaliona na mwalimu wetu ndo huyo. Kwa hiyo angalia hali vipi watoto wanasoma. Unadhani ndugu Muislamu, ndugu yangu katika imani, huyu mtoto wa darasa hili atasoma vipi hali ya kuwa anashughulishwa na darasa jingine? Kwa hiyo hii ni hali ambayo kwa kweli inatupa tabu sana sisi kama walimu katika kufundisha, lakini vile vile nawapa tabu watoto katika kufahamu masomo yao. Kwa hiyo tuangalie na tuumie kutokana na hali tunayoiona, kwa sababu hali sio rafiki. Hawa watoto ama hawa ni wanafunzi ndio mashekhe wa kesho, lakini vile vile ndio ambao watakaoinusuru dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini vipi tunawasahau na vipi wanakaa katika mazingira magumu katika kupata elimu. Kwa hiyo tunaomba, tunazidi kuwaomba wahisani, wafadhili Waislamu, hicho kidogo kidogo ambacho Mwenyezi Mungu amekujalia, amekupa, basi tunaomba hicho hicho ukimege ama ukitoe kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu insha Allah naye atakulipa kwa hicho hicho kidogo ambacho wewe unacho.
Jahazi TV.